Karibu kwa mara nyingine tena kwenye channel yetu ya GuJere Media, channel nambari 1. Nimeweza kukuletea story kadhaa na siku ya leo pia story inayohusu tu mji wa Marsabit. Tumejua kwamba mbeleni pikipiki iliweza kupigwa marufuku zisiweze kuingia katikati mwa jiji ya Marsabit kwa sababu visa vingi vya uhalifu, visa vingi vya mauaji vinatumika kutumia pikipiki. Watu wanauawa kutumia pikipiki, mtu anakuja tu na pikipiki anatoa bastola yake anakumaliza akiendanga. Lakini sasa hivi kwa mara nyingine tena serikali ya kaunti ya Marsabit imepiga marufuku huduma za pikipiki hapa mjini Marsabit na viunga vyake. Akitoa agizo hilo, kamanda wa polisi kaunti hii ambaye anaitwa Robinson Boloi amesema kwa hatua hiyo kuwa hatua hiyo imechukuliwa kutokana na pikipiki kutumika kwa visa vingi vya mauaji hapa mjini Marsabit. Amesema kuwa amri hiyo inaanza kutekelezwa mara moja. Inamaanisha kwamba kuanzia siku ya Ijumaa kuendelea mbele hadi town iweze kutulia, watu waweze kurudi kwa shughuli zao za kawaida, mambo yakuwe sawa. Pikipiki imeweza kupigwa marufuku. Na labda kama huna hiyo habari na wewe ni mwana bodaboda ama uko na pikipiki binafsi, hakuna pikipiki ambayo inaruhusiwa kuingia katikati mwa jiji wa Marsabit. Na hata hivyo amesema hatua hiyo ni ya muda tu kwa minajili ya kukabiliana na kujichipuza kwa visa vya uhalifu kwa kutumia pikipiki. Alisema kwamba hizo visa hivyo ni ama hatua hiyo ni ya muda tu. Inamaanisha kwamba hali ikiwa sawa, bodaboda wataruhusiwa waweze kuchapa kazi yao. Na kuhusu iwapo wahalifu watabuni mbinu nyingine ya kutekeleza uhalifu baada ya huduma za pikipiki kupigwa marufuku, Mboloi amesema maafisa wa polisi wana mbinu nyingi za kukabiliana na wahuni. Hatujui ni mbinu gani, lakini kama labda unajua watu wakiona bodaboda imefungwa, sasa hakuna uhalifu, hakuna vile wataenda kutekeleza huo uhalifu. Atasema kwamba wakileta mbinu zingine, hata askari pia wako na mbinu zao za kukabiliana na wao. Hii ni mara ya tatu kwa serikali kuchukua hatua hiyo. Unakumbuka kwamba mara ya kwanza vile ambavyo watu 6 waliweza kuuawa, baada ya hiyo pikipiki iliweza kutumika kuweza kuwajeruhi watoto watatu katika mtaa wa Nyayo Road. Baada ya hiyo marufuku, aliweza kutoa marufuku bodaboda zisiingie katikati mwa jiji ya Marsabit. Ya pili pia ni bodaboda tu ilitumika hapo kwa Biftu Road. Unajua hii njia ya Biftu ya Majengo ilitumika bado tu ndani ya town hapo jua kali, mtu aliweza kuuawa, mtu ambaye aliweza anatumia pikipiki aliweza kuua mwanadada mwenye umri wa miaka 25. Kwa hivyo hii ni mara ya tatu vyombo vya usalama kutoa marufuku hayo, na baada ya baadhi ya viongozi kuwemo Governor Mohamed Ali, mbunge wa Sako Dido Ali Raso na wanasiasa wengine kupiga hatua hiyo. Wanasiasa walikuwa wanasema kwamba hapana, haitakikani bodaboda hii ndio unajua rasilimali zao, wanatumia pikipiki kujitafutia mkate wa kila siku. Sasa wakipiga marufuku bodaboda badala ya kwenda kwa saka ama kutafuta hawa wahalifu, hii haitakuwa fair. Waliweza kuwatetea na iliweza kufunguliwa, watu wakarudi kama kawaida, bado iliweza kufanyika tena, na hii ni mara ya tatu. Na labda kwako mtu ambaye ananitazama sasa hivi, utatoa maoni yako kwenye comment. Wewe unaonaje? Hii ni hatua ambayo itasaidia kudumisha ama kurudisha amani katika mji wa Marsabit, ama ni njia gani mbadala serikali ama vyombo vya usalama vinafaa kutumia ili kuweza kuleta amani hapa mjini Marsabit? Utatueleza kwenye comment, na bado nitaendelea kukujulisha yatakayojiri katika mji wa Marsabit. This is GuJere Media. Peace.